Habari za saizi, kwa jina naitwa Mwalimu Happiness Yohana kutoka kampuni ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la maarifa ya jamii na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu matumizi ya ramani. Kama tulivyojifunza tulivyokuwa darasa la tatu pamoja na darasa la nne, tuliweza kujifunza jinsi ya kuchora ramani na namna ambayo tunatakiwa kuchora ramani. Hivyo katika kipindi hiki cha leo tutajifunza matumizi mbalimbali ya ramani. Wanasema kwamba ramani huchorwa kwenye karatasi, ubao laini na mnyoofu, vipande vya nguo na sehemu nyingine kama hizo. Kumbe ramani huchorwa kwenye karatasi ama ubao laini au vipande vya nguo na vitu vingine ama sehemu nyingine kama hizo, ili ramani iweze kuonekana vizuri na ramani iweze kuonekana na kuonekana sehemu zake kama ilivyotakiwa. Vile vile wanatuambia kwamba ramani huchorwa kwa njia mbalimbali. Kumbe ramani huweza kuchorwa kwa njia mbalimbali. Ya kwanza anasema ramani huweza kuchorwa kwa mkono kwa kutumia vifaa rahisi kama vile kalamu, penseli na kadhalika. Kumbe ramani inaweza ikachorwa kwa kutumia vifaa rahisi kama kalamu, hasa penseli, rangi, karatasi, rula pamoja na kifutio. Hivyo ni baadhi ya vifaa ambavyo vitakusaidia kuchora ramani. Vile vile anasema kuchora ramani kwa kutumia program na mifumo ya kompyuta. Pia mtu anaweza ukachora ramani kwa kutumia program ama mifumo ya kompyuta. Vile vile anatuambia kwamba uchoraji wa ramani hutegemeana na matumizi pamoja na ukubwa wa ramani inayotegemea kuchora, kwamba tunachora ramani kulingana na matumizi. Vile vile tunachora ramani kwa kuangalia ukubwa wa ramani inayotegemea ama ramani inayochorwa. Tuangalie vipimo mbalimbali vya ramani ama jinsi ambavyo vipimo hivi vinaweza kutumika katika kuchora ramani za aina gani, ama vipimo hutumika katika kuchora ramani kwa lengo la kuwakilisha ama kwa lengo la kuonyesha nini. Wanasema zipo aina tatu za vipimo zinazotumika katika uchoraji wa ramani. Ya kwanza wanasema ni kipimo kidogo cha ramani. Hiki ni kipimo ambacho hutumika kuwakilisha maeneo makubwa sana kama vile nchi pamoja na mabara ya dunia. Kwani unapotumia kipimo kidogo cha ramani utaweza kuonyesha maeneo mbalimbali makubwa sana ambayo yanawakilishwa ama yanaweza kuwakilisha maeneo makubwa, kwamba ni kipimo kinachotumika kuwasilisha ama kuonyesha maeneo makubwa sana kama vile nchi, mabara na dunia. Vile vile wanasema kwamba huonyeshwa kwa tarakimu zenye thamani kubwa ambayo ni kati ya sentimita ama wanasema kilomita 1 na sentimita zifuatazo ama zingine. Vile vile wanatuambia aina ya pili ya kilomita kipimio ama aina nyingine ya kipimio ni kipimio cha kati cha ramani. Hiki ni kipimio kinachotumika kuwakilisha ama kuonyesha maeneo ya miji, mkoa pamoja na wilaya. Vile vile wanasema kipimo hiki huonyeshwa kwa tarakimu ya kati ya 1 uwiano wa 5,000 ama 1 uwiano wa 20,000, 250,000. Vile vile wanasema kipimo kikubwa cha ramani ni kipimo ambacho huwakilisha maeneo madogo sana kama vile majengo, viwanja vya michezo na kadhalika. Vile vile vyenyewe huonyesha kwa tarakimu kama ambazo tumeweza kuziona hapo mbele. Vile vile wanatuambia kwamba vipimo vya ramani vinaweza vikawakilishwa kwa njia ya sentensi, hii ikiwa umbali halisi wa ardhi, kwamba kilomita 5 na umbali huo umechorwa kwa urefu wa sentimita 5 kwenye ramani. Vile vile wanaendelea kutuambia kwamba vipimo vya ramani vinaweza vikachorwa ama vikaonyeshwa, uwakilishi utakuwa ni sentimita 5 kwa kilomita 5 au sentimita 1 kwa kuonyesha kilomita 1, kwamba anapoweka sentimita 1 anamaanisha kilomita 1, kwamba ule urefu wa sentimita 1 yeye anahesabia kama kilomita 1. Vile vile anasema njia ya uwiano, mfano kama awali ambavyo aliweza kuandika kwamba sentimita moja kwenye ramani huwakilisha sentimita 50,000 kwenye ardhi, kwamba sentimita moja katika ramani huwakilisha sentimita 50,000 kwenye ramani, au humaanisha sentimita moja kwenye ramani inawakilisha sentimita 50,000 kwenye ardhi, kwamba sentimita moja inayowekwa katika ramani huweza kuwakilisha sentimita 50,000 katika ardhi. Vile vile njia nyingine ni njia ya mstari. Njia hii mstari huchorwa na kugawanya katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kipimio hugawanya katika sehemu ndogo na sehemu ya pili huonyesha vipimo kamili. Baada ya kuangalia aina mbalimbali za vipimo vya ramani, vile vile tuangalie jinsi ya kusoma ramani ama namna unavyoweza kusoma ramani. Wanasema kusoma ramani ni tendo la kupitia ramani ya eneo fulani kwa malengo ya kupata taarifa kulingana na mahitaji yaliyokusudiwa. Kwamba tunasoma ramani kwa lengo la kujua ama kupata taarifa kulingana na mahitaji ama malengo yaliyokusudiwa. Vile vile wanatuambia kwamba katika ramani huweza kuwekwa alama mbalimbali na alama hizo husimama ili kuweza kuwakilisha kitu halisi ama vitu vilivyoweza kuundwa na binadamu kama vile majengo, barabara, madaraja, reli na kadhalika. Vile vile katika ramani huwekwa vitu ama alama ambazo huwakilisha vitu vya asili kama vile milima, mabonde, maziwa, mito na bahari. Ni nini umuhimu wa kusoma ramani ama ni faida gani za kusoma ramani? Anasema ya kwanza, ramani hutuwezesha kutekeleza majukumu mbalimbali katika mazingira tunayoishi, kwamba ramani inakusaidia kujua mahali na kutekeleza majukumu mbalimbali. Vile vile ramani hutumiwa katika kusafiri wafananishe uelekeo sahihi, kwamba ramani hutusaidia kujua uelekeo sahihi wa sehemu ambazo tunakwenda. Vile vile ramani humpunguzia msomaji usafiri adha wa matumizi ya muda na pesa, kwamba mtu anapokuwa amesoma ramani inaweza kumsaidia kumpunguzia msafiri adha na matumizi ya muda pamoja na pesa. Vile vile wanasema ramani wasaidia watalii, wajenzi, walimu na marubani kuelewa uhusika ama kuelewa kuhusu sehemu fulani. Hiyo ni dhana ya ramani ama faida za kusoma ramani. Vile vile tuangalie kipengele kingine kinachohusu uoto wa asili. Tunavyozungumzia kuhusu uoto wa asili ni sehemu inayojumuisha nyasi, vichaka, mimea yenye miiba na miti mikubwa na midogo ambayo haikuoteshwa na binadamu katika nchi, haikuoteshwa na binadamu. Kumbe uoto wa asili ni sehemu ambazo zinaonyesha ama zinajumuisha nyasi, vichaka, mimea yenye miiba na miti mikubwa na midogo ambayo haikuoteshwa na binadamu na haipo katika mpangilio maalum. Vile vile wanatuambia kwamba katika nchi za Tanzania uoto wa asili umetawanyika katika maeneo mbalimbali. Vile vile wanatuambia kwamba uoto wa asili katika maeneo mengi umepangiliwa katika matabaka matatu ambapo utaweza kugawanyika katika maeneo ya misitu, nyasi pamoja na vichaka. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu ama hapo ndipo mwisho wa mada yetu. Kwa elini, tutaonana kipindi kingine.